Jioni ya leo nataka kuendelea kujifunza pamoja na nyinyi wapendwa wake Mwenyezi Mungu. Nataka tukajifundishe sisi kama wamama wa imani, wamama wa tumaini, wamama wa tegemeo, tunaomtegemea Mwenyezi Mungu. Mama ambaye si waoga, mama ambaye ni hodari. Mtumishi wako Mungu aliyenena, ulinena na mtumishi wako Yoshua 1 mstari wa 9, ukamwambia nimekuamuru uwe hodari, usiogope wala usifadhaike, ukuwe na nguvu, uwe hodari na uwe usiogope wala usifadhaike, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu niko pamoja na wewe. Wapendwa, tusiogope majaribu ya shetani, tusiogope vitisho za huyu mwovu shetani, kwa sababu Mungu ako pamoja na sisi. Ametupatia mamlaka, ametupa mamlaka kwa sababu tunamtumainia. Ametupatia mamlaka. Yeremia 1 mstari wa 10, ametupatia mamlaka ni kwa ajili ya kung'oa. Ametupatia mamlaka ni kwa sababu ya kuangamiza. Ametupatia mamlaka ni kwa sababu ya kuharibu. Tuko na uwezo wa kuharibu nguvu za shetani. Tuko na uwezo wa kung'oa hiyo shetani amekupandia jioni ya leo. Tuko na uwezo wa kuangamiza hiyo vitu zote shetani amekuwekea ati usiendelee, na unapita. Shetani anaanza kushangaa, ulianza kupita aje? Na aliacha amekuwekea vikwazo kila upande. Ndugu zangu, dada zangu, tutoe uoga ndani ya maisha yetu, tumtumainie Mwenyezi Mungu. Tuache kuona ni kama hatutaweza. Ai, hii jambo ninafanya, nitaweza. Utaweza ukiwa ndani ya ule ambaye anakuwezesha, kwa sababu yeye ni Mungu. Wacha ukatukuke, wacha ukajae, ujawe na furaha ndani ya maisha yako. Ukisikia shetani anakuletea kama ubiri kakukuonyesha na kesho kweli nitatopoa, nitaweza, muonyeshe ya kwamba ninamtumainia Mwenyezi Mungu ambaye habilisiki, na mambo yanakuwa salama. Ukisoma mstari wa 19 hiyo Yeremia 1 unasema ya kwamba watapikana nawe lakini hawatakuweza, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu niko pamoja nawe kukuokoa. Unaogopa nini? Tupikane na huyu shetani mpaka aselende. Wacha nyumba zetu siweko moto wa Roho Mtakatifu na Mungu, kwa sababu ni yeye tunamtumainia. Hata akienda kuomba shetani ruhusa, akikuja anakuta kwangu ni moto, anapita. Wacha Mungu itwe Mungu. Tupatie Jehova Mungu wa Israeli moyo ambao hauna mashaka. Tukutumainie wewe, tukijua ya kwamba wewe ndio uko na uwezo, wewe ndio uko na plani yote ya maisha yetu. Wewe ndio unatupanga kila wakati, unatupanga vile tutaamka, unatupanga vile tutashinda, unatupanga vile tutalala na kuamka, si kwa ajili ya nguvu zetu. Ulimwambia Yeremia 17, 15 mstari wa 20 na 21. Ukamwambia katikati ya watu hawa nitakufanya kama ukuta wa shaba, watapikana nawe lakini hawatakuweza, kwa sababu mimi niko pamoja nawe kukuokoa na kukukomboa. Na ni mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Sasa unaogopa nini ingine ndugu yangu? Unaogopa nini ingine mpendwa mama mwenzangu? Tusimame mbele za Bwana. Hata kama shetani atapita na kukwaruse, mwambie ninamtumainia Mwenyezi Mungu. Mahali umenigusa atarudi, ataponya katika jina la Yesu. Lakini si tukiguswa kidogo imani inapotea. Unaanza kuuliza Mungu, ninakutumainia. Tusimame nayo Mungu. Mungu ndio kimbilio letu na ndio tegemeo kila wakati. Zaburi 91 mstari wa 4 anasema atatuficha katika mabawa yake, mahali pale shetani hataweza kutukaribia. Mstari wa 11 anasema nitaachilia malaika wangu popote muendapo wawalinde. Lakini ataachilia malaika aje kwa mtu ambaye amtumaini? Ataweza kuachilia malaika aje kwa maisha yako kama umwamini? Nakumbuka stori moja niliyoisikia siku moja. Mama moja aliondoka kwa nyumba yake anaenda safari na watoto wake. Askari wa pale kwa mlango akamwambia, mama, weka Mungu mbele.
Huyo mama akatoka akiwa mkali sana, akamuuliza, ninaweka Mungu mbele wapi? Na unaona ngali imejaa, labda akae kwa mbuti. Lakini alipoingia kwa barabara, walipata ajali wote wakaisha, isipokuwa mbuti haikushikwa na haikuguswa hata kidogo, kwa sababu hapo ndio Mungu wako. Sisi tumeweka Mungu wapi? Tunamtumainia kwa kiasi gani? Tunamtumainia kwa kiasi gani? Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba mjinga akishiba huwa anasema hakuna Mungu. Hebu tuangalie maandiko katika Yeremia 5 ambaye ni mstari wa 21. Tuone Mungu anatuona aje. 5 mstari wa 21. Unasema, sikilizeni enyi wajinga na wapumbavu, watu mlio na macho lakini hamuoni, mlio na masikio lakini hamsikii. Maana Biblia inatuita wapumbavu, Biblia inatuita mambo mingi. Wewe Mungu, nakuomba upate kuonekana, nakuomba upate kutenda katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna aliye na uwezo kama wako, hakuna aliye na nguvu kama zako. Tumaini ni lako milele, kwa sababu wewe ni Jehova. Jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe. Wewe ni mweza kila wakati, wewe ni Mungu kila wakati, na ninakutumainia katika maisha yangu yote. Ninakutumainia kwa watoto wangu, ninakutumainia kwa familia yangu, ninakutumia kwa huduma, ninakutumainia kwa yeyote ambaye atakayeweza kuinua mikono yake na kukutafuta. Ninakutukuza Mungu, wacha tukutumainie, tutakuwa na nguvu mpya kila wakati na kila siku, kwa sababu wewe ni Jehova. Wewe ni Mungu na hutawahi shindana na kiumbe ambao uliumba. Hivyo ndio nazungumza katika kitabu cha Naumi mlango wa kwanza. Unazungumza katika Hosea 4 mstari wa 6. Unasema ya kwamba watu wangu wanakosa, wanaangamia ni kwa sababu ya kukosa maarifa ama kukosa hekima, kwa sababu hatukutumainia. Tunatumainia nguvu zetu, tunatumainia mali zetu, tunatumainia watoto wetu. Hapana, tunafaa kutumainia we Mungu peke yako, na uko na uwezo. Mungu wa Israeli, tunaamini ya kwamba wokovu ni muujiza. Na ndiposa Yeremia akakuomba, ee Mwenyezi Mungu, naomba uniponye, naomba uniokoe, na mimi nitaokoka. Tuokoe, tupatie imani, tupatie nguvu, tupatie upendo, tupatie kuheshimia watu, kuheshimiana na watu wengine, kwa sababu wewe ni Mungu kila wakati na kila saa. Ninakupenda Mungu, ninakupenda Mungu kutoka moyoni mwangu, kwa sababu ya makuu yale umenitendea, pilo umenipigania, pilo maadui zangu njia zao umeziweka giza na telesi, wakifukuzwa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Hakika nakutumainia, na nikiwa katika shida naamini ya kwamba ni wewe tu unaweza kunitoa mahali pale, na kutumainia hivyo. Zaburi 50 mstari wa 15 unasema, niite wakati wa shida, nami nitakuokoa, nawe utaniheshimu. Mungu wa mbinguni, nakuomba ukaweze kunionekania. Ninakuomba ukaweze kuniinua. Ninakuomba ukainua watu wako. Ninakuomba ukakumbuke kila mtumishi ambaye anainama kwa jina lako, ambaye ni mtumishi ambaye anakutafuta, anayekutumainia. Naomba ukamkumbuke jioni ya leo. Maandiko inasema ya kwamba katika Zaburi 84 mstari wa 5, eli yule anayepata nguvu zake kutoka kwako, na kuomba Mungu wa Israeli ukatupatie uwezo. Mungu, usinyamaze, shetani aweze kutunyakua. Usikubali. Tupikanie Mungu, tuonekanie Yesu wa mbinguni, tutendee maajabu kila wakati. Nena na mioyo yetu wakati hata tumelala. Jehova Mungu wa Israeli, usikubali shetani ashuke na kupanda makuku ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa pamoja na sisi, unatulisha kila siku, tunalala wewe Mungu kwa ulinzi wako, bila mlinzi yeyote, tukilindwa na malaika na tukilindwa na neno, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba umetukabidhi silaha ambaye ni neno lako. Jehova Mungu wa Israeli, tuonekanie, tuinue, tunenee jioni ya leo.
Jioni ya leo naomba kuomba na watu wapate kuona ukuu wako. Kwa kila mmoja nitamuombea kwa sababu wewe ni Mungu na unatenda na unatuinua. Na tunapomtumainia, hiyo neno ya kutumainia, Mungu wa Israeli utatuinua zaidi. Wacha uitwe Mungu kwa sababu wewe ni Jehova. Kila mtu aweke imani yake, na sisi wote tutaleta ushuhuda katika hili channel, kwa sababu Mungu wa mbinguni uko na uwezo. Tuonekanie na tuinue. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen.